Ambao inakisiwa wamekufia kwa hii jengo na
Ona ameangusha nyumba kidogo, ina riski hii barabara inapitisha watoto, inapitisha wamama, inapitisha wazee. Hakuna kizuizi chochote ambacho wameweka hapa cha kuonyeshana ya kwamba hapa kuna hatari, ama wangefunga hii barabara isipitishe watu, bali na hao watu wako ndani, tayari watu wako kwa riski, kwa sababu inaweza angukia hata sasa hivi tunaongea hivi. Kwa hivyo serikali iko hapa imekaa, hakuna siku imewahi shughulika na hawa watu. Wanakuja wanasimama hapa wanaenda, wanasimama hapa wanaenda. Kazi yao ni nini? Kazi ya serikali ni kulinda raia na kuleta usalama na mali yao. Vipi sasa wameachilia kitu kama hii imeriski vile imesimama hivi? Magari inapita hapa, watu wanapita hapa, pikipiki wanapita mahali hapa. Kuna usalama gani mahali hapa ambao nataka kusema ya kwamba wenye waliingia ndani wana makosa? Serikali yetu ya kaunti ya Bungoma haina usaidizi kwa raia wa kawaida, kwa sababu wangefunga hii barabara ama wangeweka mnyororo mahali pale, wafungue barabara nyingine ya kupitisha watu. Waangalie hilo jambo sana, na hii nyumba waishughulikie, isilala hapa leo. Ikilala hapa leo, basi hii kambi tutaingia ndani sisi raia, tumechoka na wao.
Safi.
Hawasaidii watu hata.
Kidogo mwanadada hapo kidogo.
Mnakoma kama mnakoma.
Mimi naomba tu serikali, sasa ni wiki 2, watu wa sisi ni hustle, lazima tuingie pale tutafute kitu. Mngekuwa mmefika pale, tungekuwa ile tungesema serikali hapa haitaki watu, lakini sisi sasa hivi viongozi hawapatikani, ni sisi raia tunapiga makelele, hata hatuna mwelekeo. Wakuje mahali hapa watuambie hii na hii, hii building itatoka saa ngapi, na wale watu wenye wako sasa ni watu wawili tumewaona, wengine wako pale ndani, hatujui ni wangapi. Tunahitaji viongozi sasa hivi, kama mnatusikia saa hii ni vijana wengi ndio tunaumia. Tafadhali viongozi kuje mahali hapa mtoe suluhisho.
We, hii side ya ona hii
Na pale na hii side ingine wana bodaboda na magari.
side yako office sasa. Hii side. Side.
Tafadhali, nimeona hizi trela ndio zinabeba mchanga.
Haya.
Tafadhali msimame mngoje vile serikali itaamua.
Tukiongelea hapo chini sawa.
Ni hayo tu, na muharakishe tafadhali.
Safi. Haya.
Naitwa Joseph, mkaaji wa hapa Kanduyi. Tusilaumu sana serikali pia, kwa maana kitu kishatendeka imetendeka. Juzi ndio amekuwa hapa, hata wakazi wa Kanduyi waliona, walikuwa wanachapwa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. Ndio alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia, okay, lakini akifukuzwa wakienda hii side wanarudi hii side, wakienda hii side wanarudi hii side. Tunaelewa sasa maisha ni ngumu, lakini ukiona building kama hii, we mwenyewe uache kuriski maisha yako. Kwanza kitu ya kwanza, penda maisha yako. Unaangalia kitu imeinama, imebendi hivi, we ni mtu wa akili, unaenda pale kukata. Hii ni utajiri ya siku moja ambapo unajua mwezi hizi isha itakuwa yote imeisha na utaendelea na shughuli zako za kawaida.
Umeona lebo yako muhimu.
So tafadhali fuata kazi yenye unafanyanga kila siku, tusijaribu kulaumu serikali.
Safi. Asante.
Tuliona na macho.
Asante. Okay, hii ndio ile building mazee mlikuwa imeua watu. Kuna watu ambao wanakisiwa kuuawa hapa ndani kufinywa, lakini bado hatuna habari wangapi wako ndani, lakini kuna ile kitu nimesikia, kuna yule mimi mwenyewe nimeshuhudia hapo ndani, lakini hata hawashughuliki. Ndio hiyo ndio inafanya tu yenyewe. Ndio hii building, hebu angalia uone.
Yaani hawa jamaa wanataka kusema hii kitu inaendelea hapa, haijaona hii, hawajaona mtu anakufa hapa.
Wameona, lakini sasa waliwaambia, imagine.
Ignorance. Simu yangu inataka kuzima,
Mimi mpaka pia nataka kuhoji watu, si unajua mimi kawaida pia eh?
simu yangu inataka hii kitu hii bado iko inaua watu,
Hii bado itaua watu utanganya.
na utaona vile imeanguka hivi. Sasa hii watu wapotee kidogo, watakuja kubeba hizi waya. Kwanza sasa hii nimewachilia waya vizuri sana,
Na hii mazee, hii kitu tulijua itafinya watu.
na tuliongea, kumbuka tuliwaambia hii ndo live.
Haki natafuta video ya 30 minutes.
Tafuta jinsi ya 30 minutes. Haijafika. Mimi nimekuwa live the last 30 minutes.
Mimi nilikuwa live kwa FB, sasa nimerudi. Hebu simama hapo, wanashikilia hivi kidogo. Nataka kuhoji watu pia.
Pole, tutatoa tu. Haki hii sasa imeleta shida. Ona. Ona sasa hii mambo kweli. Hii ni risk sana. We. What is not happening? Hii ndio ile building mazee watu wanasema imeleta shida na ndio hiyo imeleta shida kweli. Ah. Hiyo ndio hiyo imeleta shida kweli. Ni kubaya. Vindu vijenjanga ha tuko live mazee.
Eh? Wase sina sikholekhe?
Building hii ndizi yakwile bantu lwabona mukari abandi ndabula bali mukari.
Babele khabakekwisia namwe what's really happened?
No, bakwile ara manona bekhekwa engene.
Oh, mana khabaraka babele khabakhala bichuma.
Somayo bandu bechena.
Now that's the problem.
Ona, kaeni tu distance hii. Unasikia?
Sasa saa hizi ndio watu wanatoka, imagine. Ndio huyo hapo chini yule ambaye amekwama.
Na kitu moja jamii kitu nimeshika kwa kiuno. Nimeshika kwa kiuno. Wengine wako huko ndani. Watu nane wako huko ndani.
Nyundo huyu jamaa anatoka. Nyundo tu huyu jamaa anatoka bwana. Tunapiga huku na tunapiga huku. Ona anaita. Ona jamaa anaita ana bwana. Wako tu mmoja bwana. Wako tu mmoja.
Right. Hii ndio ile Anze kuweka ile mshipi ile inaitwaje, that red, I mean yellow and black, to show that nobody is supposed to go beyond the line. But we are live.
Watu wangeingia hapo. Hapo wangeweka sababu hii wanajua tu wameangusha ni dangerous. Wanangoja watu wanakufa ndio wanaleta security. Ndio jamaa. Unaona hii nyumba vile waliangusha hivi. Wanaweka.
Tuko live Okhwa Lupao Media, tuko ndani mashinani kwenyewe. Nasikia kuna mambo ambayo ndio mambo ile basi, lakini sasa utafanyaje? Haya ndiyo mambo, ingawaje raia wamekoma, wanasema kwa nini security imekuja baadaye, lakini hakuna usaidizi ile inaendelea hapa hivi. Lakini wale najua mnatufuatilia, tuko live kwa Lupao Media. Hiyo ndio building na tuliongea siku hiyo, nakumbuka ilikuwa hivyo, but sasa ndio hii imekuja kutendeka. It has happened, it has come to pass. So ndio hiyo mwenyewe hapo, huyo mwenyewe ni manusura, lakini hakuna kitu chenye wanafanya. Sijui sasa itakuwaje. Hiyo kitu imemfinya mpaka hata anashindwa anasemaje. Mambo imekuwa mbaya sana. Polisi wameweka hapa tori kuhakikisha kwamba mambo iko sambamba, very light. Hiyo wenyewe wako ndio hiyo yenyewe. Wananchi wenye hamaki wamepiga foleni hapa, wanataka kuingia kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea si mazuri, lakini ndio hayo maneno sasa. Tuko sisi live hapa hivi Okhwa Lupao, tuko mashinani, si kwamba mambo inakuwa swalala swambamba. Ndio hayo sasa, tuko Kanduyi live. Wananchi mambo imekuwa nganga mpaka wamengoja, wanataka sijui tufanye nini, lakini tunaomba kwamba mambo hii itakuwa sawa. Lakini nasikia kuna wengine wamesema na tio wanasema Assistant County Commissioner alikuja hapa na akaoni watu akawaambia this is a no go zone. But shida watu wetu wako wanasikia. Unajua pia mambo ya poverty hiyo ndio inaleta shida, lakini tunaomba kwamba mambo itakuwa sambamba. Wanasema ushikwapo shikamana, sema ushikwapo shikamana. Tuko live mazee. So hiyo ndio inaleta shida, lakini tuko sawa, wananchi wako gangari, yule ako na mambo yake, shauri yake. Lakini tunaomba kwamba atanusurika, mambo ikuwe sawa. Lakini sisi ni habari ndio hiyo ile building. Ndio basi hata hii side ya huku hii pia. Wananchi sijui watasema nini. Lakini kubaya. Kuna jamaa From Kanduyi pale ambapo huu janga limetokea, na watu wengi waliambiwa kwamba hii building, hata pia hivyo makosa ninasema iende kwa serikali, kwa sababu hii building walijua italeta shida, wangeangusha tu wamalize kabisa, ndio mambo ikuwe sambamba yani, lakini watu wetu wako wanasikia. Hiyo ndio imeleta shida, imeleta shida mpaka saa hizi mpaka hata hakuna mtu yeyote anafanya, sisi tuko live mzee. But I hope serikali itafanya kitu kuokoa wale watu ambao mafusi, wale watu wako ndani kwa wale wako ndani pale, yes. Hiyo ndio ile stadium hii unasikia inajengwa, hiyo ndio imefanya hii kitu ikabomolewa, ndio ikaleta haya madhara yote, lakini tunaomba kwamba mambo yote itakuwa sawa. Tuko live from Kanduyi to that building that was demolished, but they never finished it. That is why imeleta madhara mingi sana hapa hapo Kanduyi here. Ndio ile that far end, hiyo ndio stadium imeleta hii mambo yote, lakini kwa kawaida maendeleo huwa inakuja na mambo yake. Hii ndio ile building tulikuwa tunasema tu. Nakumbuka kuna mahali niliandika nikasema a crisis in waiting. A crisis in waiting after the abeyance of the demolition of the Wangamati buildings. Yaani nilikuwa namaanisha kuna mkasa ambao uko njiani unakuja baada ya kutomaliza kuangusha jengo ambalo lilikuwa linaleta shida hapa Kanduyi. Ni July 1. Sawa, ndiko. Ni mmoja. Hapo ndipo unaona venye afisa hapo ni yule jamaa mmoja amekwama hapo ndani kwa mafufu.
So unajua ndio building hivyo ndio building inaweza anguka ndani.
Inaenda huko. Wewe unajua waja ukiuza uoga mingi sisi.
Songa huku mama. Songa hivi. Wewe songa hivi tafadhali.
Kwanza kazi. Unajua raia wamechoka bwana.
Hapa ni vita itatoka tu.
Vita itatoka tu hapa tu saa hii.
Nyuma. Unaona?
Mama usipochunga Mungu wangu, mawe mama, mamawe mamawe.
Hii mawe watachapa.
Ndio hiyo ikakuja.
Mawe. Bose baya. Bandu befu bano bane shida si.
Kama huna kazi hapa.
Hawa watu wanataka kuniambia hii kitu itainua hii.
Jameni.
Life, life.
Hao watu naambiwa wasikii.
Lakini.